Station hapa bwana, mapema kabisa tukifika kujadili ya kimichezo ambayo yamejitokeza bwana. Niko na Dosa Yanga hapa, wakati anafika Kisugu bwana amekueleza ule wa kuwa mkutano wa wanachama wa Young Africans ambao umefanyika ulikuwa ni mkutano wa watu wa viongozi. Unakubaliana naye kwanza katika hilo? Tuanzie hapo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Nimefarijika sana kuona ndugu zangu mashabiki na wanachama wa Simba leo wapo kwenye kijiwe chetu. Tangu juzi huzuni imetawala sana hapa. Moja, kukosekana kwa Mikoi Kisugu. Kuna taarifa zinaendelea kwamba Mikoi Kisugu anatafutwa na baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba. Lakini kwa ukarimu wetu, kwa hisani zetu tumekwenda kumaliza mgogoro huo. Kisugu leo yupo katika maskani yetu na nafikiri maisha mengine yataendelea kama kawaida. Lakini pili, umeniuliza kuhusu mkutano ule ulikuwa ni wa viongozi au ni mkutano wa nini?
Kisugu alikuwa anakwambia. Kwa hiyo mimi nimenukua alichosema kukuambia wewe uthibitishe ni kweli ama sio kweli.
Ule ni mkutano wa Yanga. Kwanza nimweke sawa ndugu yangu huyo. Ule ni mkutano ambao unahusiana na watu wote wa Yanga, wakiwa wanachama, wakiwa na viongozi wa Yanga. Lakini general kwamba ule ni mkutano wa nini? Wa Yanga. Ni mkutano ambao pengine ukawa una hadhi kubwa sana katika bara la Afrika. Na umeona kuna mambo mengi sana yamejadiliwa pale. Moja, kupitia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa amekwenda kuihakikishia klabu ya Yanga mbele ya umma kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Suluhu, serikali imekwenda kutoa zaidi ya bilioni 400. Zaidi ya bilioni 400. Waandishi lilekeni sana, nende mkawaambie watu kwamba serikali imependezwa zaidi na klabu ya Yanga kwa kuamua kutoa zaidi ya bilioni 400 kwenda kuhakikisha ujenzi wa pale unakuwa sawa na kuhakikisha Yanga unapata uwanja ambao utakwenda kuinufaisha nchi ya Tanzania. Sawa sawa. Lakini kuna mambo mengine yamezungumzwa, mambo ya mataji na mambo ya mafanikio. Kuna jambo la hasara pia limezungumzwa kwamba kuna hasara zaidi ya bilioni 1 na hii hasara imekwenda kusababishwa na wanachama wa Yanga, wanachama ambao mwaka 2022 2023 walikwenda kujisajili zaidi ya wanachama 20,000, lakini juu mwaka huu wamekwenda kujisajili zaidi ya wanachama 17,679. Hii ndio hasara ilipopatikana. Kwa hiyo lazima tuwaambie wanachama wa Yanga, bado mna ajenda kubwa sana kuhakikisha mna brand timu yenu. Bado mna dhima kubwa sana kuhakikisha timu yenu inakuwa miongoni mwa timu kubwa katika bara la Afrika. Sisi hatuwezi tena kuwa kama wale maisha ya Kariakoo, Migogoro FC. Hatuwezi kule, tumeshavuka.
Sio shida zenu.
Hizo sio shida zetu kabisa. Leo hii mzee wangu hapa Masatu piga tangawizi tu. Hakuna namna.
Hamna shaka.
Hakuna namna.
Tuko vizuri.
Hamko vizuri.
Tuko vizuri. Takuleta
Hakuna mwanaakili yoyote wa Simba Sport Club akaenda hadharani akasema sisi tuko vizuri. Hakuna.
Ni mimi peke yangu. Mimi niko pa. Sina ngono nagonga kahawa hapa.
Hakuna.
Niko vizuri nagonga kahawa, mambo yanaenda.
Hakuna mwanachama yoyote mwenye akili wa Simba akasema Simba hali ni shwari. Hakuna. Na kama yupo hapa atokee.
Mimi silipo. Kwa niko mbali.
Siku nyingine kwa namtetea tajiri kwamba mimi nitasimama na Mo afe baba yangu kuliko Mo, si wapo? Sasa waje kipindi hiki wathibitishe maneno yao. Wewe dede wewe.
Alafu Jumamosi bwana, mashabiki wa Simba bwana wameitisha mkutano watafanyia pale Gwambina, lakini wapo wengine Mikoi Kisugu anasema atambui huo mkutano.
Ndio maana nikakwambia hakuna mwana Simba yoyote duniani atakayekuja mbele atakwambia kwamba hali ya Simba Sport Club iko sawa.
Bwana itafuja huyo.
Unaona kabisa wanachama wa klabu ya Simba wanakwenda kukiuka matakwa yao. Wanakwenda kufanya mkutano pasipo viongozi wao kuwapa baraka. Hii ipo sawa?
Haipo sawa.
Hizi ndo shida za Simba Sport Club.
Mkutano wa AGM, wa Annual General Meeting ya Young Africans, kila aliyekuwa akisimama lazima aizungumzie Simba Sports. Ali Shabani Kamwe, Engineer Mkuchika, wengi wao waliosimama pale walikuwa wakizungumzia Simba Sports.
Ndumbaro, wengi wameizungumzia. Nini hasa ambacho unakiona ndani ya Simba Sports mpaka kugeuka kuwa sehemu ya mazungumzo kwenye mkutano wa Young Africans?
Umetaja watu makini sana sana kwenye nchi ya Tanzania. Lakini nenda kule Mirembe, kamchukue mtu yote mwenye matatizo ya akili, mwambie izungumzie Simba, atakwambia Simba hamna kitu. Kamchukue mtu yote pale kwenye hospitali ya Mirembe, watu ambao wana utingifu wa nini? Wa akili, waambie izungumzie Simba Sport Club, atakwambia miongoni mwa timu mbovu Afrika ndio hii. Haiwezekani. Kila tukiamka ni migogoro. Alafu bahati mbaya sasa watu wa Simba migogoro yao ni ya ndani kwa ndani, ni ya wenyewe kwa wenyewe. Ingelikuwa kwamba sisi ndo tunawapa migogoro, wangetafuta sehemu ya kujificha. Lakini nyenyewe waandishi mashahidi, CPA wa klabu ya Simba amekwenda kudhibitisha kwamba tajiri hakuweka mzigo, na CPA huyu mwaka jana si mwaka lini alikwenda akasema kwamba CPA aliweka mzigo, tajiri aliweka mzigo. Leo hii jana umemsikia kuna watu wanazungumza kwenye Wasafi kwamba mkutano wa Simba umeenda kufanyika baa. So mimi wenye watu wa Simba jana walikuwa Wasafi wanasema CPA ametukosea. Haiwezekani mkutano wa Simba Sport Club kwenda kufanyika baa. Hao wameenda kufanya mkutano baa. Mungu. Lakini tunawaambia watu wa Simba, mchawi wenu ni sisi.
Kivipi?
Mchawi wenu ni sisi. Kadri mnavyotafuta njia za kutatua migogoro yenu, sisi tuko kilingeni tunatia ubani.
Nani alaumiwe kwenye hili ambalo linaendelea hivi sasa? Maana limekuwa na ni sakata baina ya wajumbe wa bodi, kwa sababu mwenyekiti mpaka sasa hivi hajatoka kuzungumza neno lolote. Waliotoka kuzungumza ni wajumbe waliochaguliwa na wanachama kwenda kwa mwekezaji kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Mifumo ambayo wanasema kuwa wanahitaji kuiweka sawa ni mifumo ya namna gani ambayo tangu 2018 ulipoanza mchakato hadi kufikia hivi sasa haijakamilika?
Umeuliza swali zuri sana. Nani alaumiwe? Baina ya wajumbe, baina ya wanachama, baina ya viongozi?
Na tajiri.
Ndugu zangu na tajiri, ndugu zangu waandishi, nyinyi mlokulia kwenye familia za wazee, chakula kimewekwa kati ya baba na mtoto, nani anapaswa kuchukua nyama wa kwanza?
Kiafrika baba anaotafuta.
Basi hao wanachama watakiwa walaumiwe. Haiwezekani wanachama wanakwenda kwanza wanaitisha mkutano kwa kibali gani? Wanachama wanakwenda kumkosoa kiongozi wao kwa kibali gani?
Kwa mujibu wa katiba.
Katiba ya Simba ibara 23 inaweka wazi kama wanahitaji kufanya mikutano, hawa watu wa Simba hawa wazee hawa walofilisika hawa.
Kina Masatu. Yaani Simba ni raha sana kwa sababu kuna mtu pembeni anaijua vizuri zaidi kuliko hata klabu yake.
Ngoja.
Sisi tunazungumza nini? Acha maliza kidogo bwana mdogo, hamna hata shida.
Ndio maana amemwachia amalize.
Haya, malize tu. Kwa sababu sisi anaizungumzia klabu kubwa barani Afrika yenye mashabiki wengi. Hayo miongoni mwacha endelee kutiririka. Endelee mwanangu. Inagonga kahawa.
Unasikia waligoma kuzungumza vijiweni hapa. Mbona unasema sasa? Si waligoma?
Umenifurahisha sana. Kwa sababu gani?
Si mligoma?
Wewe lazima uizungumzie klabu kubwa barani Afrika na lazima uijue mpaka katiba yake. Hilo limenifurahisha sana, ndio nagonga kahawa hapa.
Klabu kubwa barani Afrika yenye migogoro.
Na siku zote
Watasema hawa.
kwenye neema hayo yote hayakosekani. Leo naona Yanga wako vizuri sana kwa sababu hakuna shida. Subiri apigwe mechi mbili uone. Tutakuwa na shida kubwa kuliko hii ya kwetu inayozungumzwa ya kila.
Ulikuwa unasema kuhusu ile hasara ile ya bilioni 1.9 ya Yanga.
Mimi sihusiki na Yanga brother. Mimi si timu unaniuliza sijui. Nitakuwa natenda dhambi bure, sijui timu unaniuliza mimi sijui. Muhusika si huyu hapa. Huyu alikuwa kwenye mkutano
Mchambuzi wa uchumi. Kama mchambuzi wa uchumi, mimi najua kwenye uchumi uko vizuri.
Siwezi kuhangaika na kitu kisichonihusu.
Kama mtaalamu wa uchumi.
Usiogope, ajibu.
Huyu hapa, huyu hapa.
Jibu basi. Yanga imepata hasara bilioni 1 ajibu.
Mimi sijui.
Unaogopa nini?
Sihusiki.
Mzee Masatu, kuna asilimia 51 za kwenu ninyi wanachama mnazozimiliki, lakini kuna 49 ambazo
Naam.